Intama itadua endaa? Ade itama?
Mulungu.
Oye, kadi itama tata?
Mungu.
Kore mama ino?
Eshomo.
Ai?
Sipitali.
Akemoi?
Ee.
Ainaya?
Enkaina
Ng'ae?
Imek.
Imek? Shindwa. Shindwa lolo mek. Pala amu etii Enkai. Toning'o mamangu? Itiiti shule?
Ee.
Aa shule itii?
Chekechea.
Oh, kumbe chekechea itii? Safi sana, utakuwa mtoto mzuri. Si ndio mwanangu, eh? Ujitahidi usome. Sawa mwanangu mzuri? Kwa majina naitwa Veronica Daudi Kidemi kutoka shirika la Voice of Women Africa. Ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Tunatetea wanawake ambao wamepitia ukatili pamoja na watoto pamoja na wasichana. Kuna mama anaitwa Jessica Muneri ambaye amepata ukatili, amefanyiwa ukatili wa kukatwa mkono wake wa kushoto pamoja na kufanyiwa vitendo vya kikatili vya kubakwa pamoja na kuingiliwa kinyume na maumbile. Tunalaani vikali kama shirika la Voice of Women Africa, tunalaani vikali tukio hili, na mpaka sasa tumefika katika mazingira ya mama huyu kuona mazingira alikotoka na watoto wake jinsi wanavyoishi, kwa sababu ni mama mwenye watoto saba, lakini pia ni mama ambaye ndo alikuwa mpambanaji wa familia. Yeye ndo alikuwa anahangaika huku na kule kwa ajili ya kusaidia watoto wake kula. Kwa hivyo tumefika hapa kujionea hali halisi ilivyo na watoto wanaishi vipi. Kiukweli tumeona mazingira ni magumu sana, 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 sana. Ukifika mazingira haya ni lazima ulie kiukweli, kwa sababu ni mazingira ambayo kwanza watoto hawaendi shule, watoto wamekataa shule kwa sababu ya mazingira magumu. Yaani umbali kutoka nyumbani mpaka shule ni kilomita za kutosha kabisa. Sababu kama ni sehemu ambapo pikipiki inakutoa kutoka shule kwa shilingi 3,000 mpaka nyumbani, sasa unaweza ukafikiria mtoto mdogo ambaye ana miaka 4 au 5 anawezaje kutembea umbali mrefu hivyo? Kwa hivyo mazingira ni magumu, hakuna mtoto wake hata mmoja aliyesoma, wote wameishia darasa la 3, wengine darasa la 4, na kwa sasa hivi kuna watoto wadogo ambao ndio wako chekechea wadogo. Ndo kiukweli tunaomba sana msaada wenu wa hali na mali, wadau wowote watakaoguswa, mtu mmoja mmoja au mashirika, serikali pia wamsaidie huyu mama aliyoko hospitalini, kwa sababu kiukweli kwa mazingira haya hata chakula sijui kama anapata vipi kwa hospitalini. Hali ni mbaya kiukweli, hali ni mbaya sana. Na kwa hao watoto pia, yani, ukiwauliza walichokula kuanzia asubuhi ni hakuna. Kwa hiyo kiukweli maisha hapa ni magumu sana na wanahitaji msaada mkubwa sana. Naomba kwa yeyote atakayeguswa jamani, kwa ajili ya hii familia, kwa ajili ya mama, kwa ajili ya watoto, mtu mmoja mmoja, mdau yeyote yule atakayeguswa na tukio hili, kwa sababu hili swala ni la kwetu sote. Naomba tuungane pamoja ili tuweze kuwagusa hawa watoto, kuwasaidia jamani. Ni kwa namba zangu, kama mtu atawiwa kusaidia chochote, ni 0755 21 25 06. Asante sana. Jina langu ni Veronica Kidemi.